Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa nchi hii mara nne mfululizo wakiweza kubeba kombe la ligi kuu Tanzania bara. Pia unazungumzia washindani kwenye nafasi ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, hatua ambayo iliweza kuishia msimu wa 2020-2021, hatua ya robo fainali. Pia unazungumzia washindi mara mbili mfululizo kwenye kombe la FA ambako wamekuwa wakiweza kuchukua mara mbili mfululizo. Sasa unafahamu maboresho ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi yalivyoweza kufanyika. Uliweza kushuhudia dirisha kubwa la usajili lililopita wakiweza kutua wachezaji tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu, na ukaweza kushuhudia baada ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wakaweza kumtua kocha mpya na kuweza kumuondosha Didier Gomes da Rosa pamoja na wasaidizi wake wawili. Sasa unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi waliweza kumtambulisha kocha kutoka Uhispania. Hapa nazungumzia Pablo Franco. Sasa unaambiwa kwamba Wekundu wa Msimbazi leo hii pia wameweza kumtambulisha kocha mpya wa viungo. Unaona bana baada ya kuweza kumuondosha Pablo Didier Gomes da Rosa, wakaweza kumuondosha na mtu mwingine ambaye alikuwa ni kocha wa viungo. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi wameweza kufanya usajili mwingine wa kocha wa viungo. Unaambiwa kwamba huyu jamaa anaitwa Don Daniel Di Castro, ni kutoka kule pia Uhispania. Unaambiwa kwamba anakuja kuwa kocha wa viungo wa Wekundu wa Msimbazi. Sasa Bwana Haji Manara ameweza kuwatupika kidongo fulani hivi Wekundu wa Msimbazi baada ya kuweza kufanya huo usajili wa kocha mpya wa viungo. Ameweza kuwakumbusha wananchi kitu jambo, na mimi nimekusogezea hapa kupitia Winner Media aweze kusikia kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara. Anasema kwamba siku ambayo watakuja kushtuka usingizini ndio watakaa kujua kwamba wamepigwa. Hapa hakuna chochote, hawa ni mbwembwe tu. Akasema bana, akasema hawa ni mbwembwe tu, ngoja kipigo cha Ruvu Shooting akili ikae sawa. Unaona bana, Haji Manara akaweza kuambia kwamba Wekundu wa Msimbazi hapa wamepigwa, hapa hakuna chochote, hizi ni mbwembwe au lasharasha tu ambazo wanakuja kujitetea kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu walivyoanza hawajaanza vizuri, na unafahamu kabisa kwamba mchezo unaofuata ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara pale tarehe 19 kwenye uwanja wa CCM Kirumba, ambapo Wekundu wa Msimbazi watakwenda kukutana dhidi ya Ruvu Shooting. Unafahamu bato ambayo iliyopo kati ya Wekundu wa Msimbazi na Ruvu Shooting, japokuwa Ruvu Shooting wamekuwa hawapati ushindi mara nyingi kwenye mchezo kati ya Simba na Ruvu Shooting, lakini wamekuwa wakiweza kutoa ile joto joto kwa timu hizi za ligi kuu Tanzania bara, hususan timu tatu, Azam, Yanga pamoja na Wekundu wa Msimbazi. Baadaye kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, niambie unahisi kile ambacho alichokisema Haji Manara ni kweli kwamba Wekundu wa Msimbazi hizi ni mbwembwe tu, hakuna chochote ambacho wanakifanya?